Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Tukiendelea tunakumbushana mambo yetu ya kuhusu hija. Tunafikia katika nukta ambayo inasema anwa'un nusuk, aina za hija. Aina za hija. Kwa hii hija ina aina tofauti na kila mmoja anafanya sawa na uwezo wake. Wa hiya thalathatu anwa', hija iko na aina tatu. Al-ifrad, kuna hija ambayo inaitwa al-ifrad, wal-qiran, na kuna hija ambayo inaitwa al-qiran, wat-tamattu, na kuna hija ambayo inaitwa at-tamattu. وقد جمعها ما جاء في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت، na hija hizi zimekusanywa kwenye hadithi ambayo imekuja kwenye Bukhari na Muslim, hadithi ya mama yetu Aisha kuwa amesema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ama hajjatil wada, tumetoka pamoja na mtume wa Allah alayhi salatu wasalam mwaka wa hija ya kuaga. Faminna man ahalla bi'umra wa minna man ahalla bihajjati wa umra wa minna man ahalla bilhajj. Miongoni mwetu kuna ambao walikuwa wameweka nia ya umra, na miongoni mwetu kuna ambao walikuwa wameweka nia ya hija na umra, na miongoni mwetu kuna ambao waliweka nia ya hija. Kwa hizi ni aina tatu za hija ambazo zipo, na wakati mtume anakwenda kufanya hiyo hija kuna watu wameenda na nia tofauti. Kila kuna ambao wanaenda na hija nia ya ifrad, wengine wakaenda na nia ya qiran, wengine wakaenda na nia ya tamattu. Sasa hapa wa bayanu hadhihi al-ansak thalathatu anwa kama yali. Kwa hapa tuzibainishe hizi hija namna gani zinafanywa. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza al-ifrad, hija ambayo inaitwa al-ifrad. Hija unahirimia vipi? Wa huwa an yuhrima bil hajji wahda, ni mtu kuweka nia ya hija peke yake. Fayaqul labbaika hajja, mtu anasema tu labbaika hajja, anakuwa ameweka nia ya hija peke yake. Fa idha wasala ila albayti tawafa lilqudum, akifika Maka kwenye nyumba tukufu ya Maka kwenye Kaaba, anafanya tawafu ya kudumu ya kuwasili kwenye al-Kaaba. Thumma sa'a lilhajj, kisha anakwenda kufanya swafa wa Marwa ya hija. Wa baqiya ala ihramihi hatta yahil, kisha anabakia kwenye ihramu yake hatta yahilla minhu yawm an-nahr, kisha anabaki anavaa hivyo ihramu yake mpaka ile siku ya kuchinja ndo ananyoa sasa, anavua ihramu yake. Wadaliluhu qawlu Allah, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliposema alhajju ashhurun ma'lumat, hija iko na miezi maalumu. Faman farada fihinna alhajj, atakayefaradhisha katika miezi hiyo hija, bimaana atakayehirimia katika miezi hiyo hija. Bimaana hii hija kwa ufupi ni mtu anaweka nia, anasema labbaik allahumma hajja, anakuwa ameweka nia ya hija peke yake. Akifika Maka anaenda anafanya tawafu ya kudumu kwenye Alkaaba, anazunguka mara saba pale, kisha anaenda kufanya swafa wa Marwa pale ya hija, kisha anabaki hivyo hivyo amevaa ihramu yake mpaka ile siku ya kuchinja ndo anaivua, ananyoa. Sawa? Hiyo ni aina ya kwanza. An-naw'u thani, aina ya pili ya hija, al-qiran, ni hija ya qiran. Hija ya qiran. Hii hija wa huwa an yuhrima bilhajj wal umra jamia, ni mtu kuweka nia ya hija na umra kwa pamoja. Atafanya aje? Au yuhrima bil umrati, au anahirimia kwanza umra, thumma yudkhil alaiha alhajj qabla tawaf alumra, kisha baadaye anaweka nia Ya hija kabla hajafanya tawafu ya umra. Hii mtu anaweza kafanya kwa kutegeza, akiona labda vitamshinda huko mbele, yeye atie tu kwanza, anaweza akatia umra ya hija, anaweza katia nia ya hija na umra kwa pamoja. Anasema labbaik allahumma hajjan wa umra. Au ikiwa kama atahofia, anaweka kwanza nia ya nini? Ya hija pekee yake, labbaik allahumma hajjan, kisha anaingia Maka. Kabla hajafanya tawafu ya umra, anaweka nia ya nini? Ya hija. Kwa sababu anafanya vile mrahisisha, anaweza kafika Maka akaona tu acha tu atie tu nia ya nini? Ya hija peke yake, akaendelea na nia ya hija. Lakini kama anataka afanye nia ya hija na umra, anaweza kafika pale Maka, au anaweza katia afwan. Kwa ufupi ili uelewe hichi kipengele, anaweza mtu akatia nia ya hija na umra kwa pamoja, uko kwenye sehemu za kutia umra, za kutia nia, akasema labbaik allahumma hajjan wa umra, au akaweka nia ya umra peke yake, labbaik allahumma umra. Hivi ndio kwa uzuri nakwambia, sio kwa uzuri, maana kwa nimejichanganya kidogo. Au akatia nia ya umra peke yake, akasema labbaik allahumma umra, kisha kabla hajafanya tawafu ya umra akaweka nia ya hija pia. Sawa? Tayib. Wayatahallal minhuma jami'an yawm an-nahr, yawm an-nahr, kisha akakuja kuhalalisha siku ya kuchinja, ndo akanyoa, ndo akahalalisha hiyo umra yake na hiyo hija yake. Sawa? Wabihadha yatabayan anna a'mal al-ifrad wal-qiran muttafiqa. Ukitazama hapa inakubainikia kuwa matendo ya ile hija ya ifrad na hii ya qiran yanakubaliana, yanafikiana. Wa innama yaftariqan fi amrayni, isipokuwa matendo ya ifrad na qiran yametofautiana kunako mambo mawili. Mambo gani? Al-awwal an-niyya. Jambo la kwanza imetofautiana katika nia. Falqarin, yule ambaye anafanya ile hija ya qiran, yanwi al-umrata wal-hajj, anatia nia ya umra na hija. Amma al-mufrid, ama yule ambaye anafanya ile ya ifrad, fayanwi al-hajja wahda, anatia nia ya hija peke yake. Athani, tofauti ya pili hizi hija mbili, wujubu al-hadi, ulazima wa kuchinja. Falqarinu yajibu alayhi hadi, yule ambaye anafanya hii ya qiran, ile ambaye ametia nia ya hija na umra, sawa, huyu atachinja, ni lazima kwake kuchinja. Wa ama al-mufrid fala yalzamuhu hadi, ama yule ambaye anafanya ifrad, yule ametia nia ya hija peke yake, yeye sio lazima kufanya nini? Sio lazima yeye kuchinja, haimlazima yeye kuchinja. Sawa? Nadhani hapo tutakuwa tumeelewa hizo hija mbili tofauti yake. An-naw'u thalith, aina ya tatu ya hija, at-tamattu. At-tamattu maana yake vipi? Wa huwa an yuhrima bil umra fi ashhur al-hajj, ni mtu kuweka nia ya umra katika ile miezi ya hija, kuanzia ule mwezi wa Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, mwanzo wa Dhulhijja, anatia nia ya umra. Sawa? Anakwenda Maka, anafanya umra tu, bimaana kwenda anafanya tawafu pale saba kwenye Kaaba, anakwenda Safa Marwa, wa yatahallala minha, kisha ananyoa na anavua ihramu zake, anavaa nguo za kawaida. Sawa? Anakaa hapo Maka mpaka ile siku ya 8 ya Tarwiya. Sawa? Thumma yuhrimu bilhaji min amihi, kisha huyo huyo mwaka huyo anafika anatia nia ya nini?
Ya hija, anafanya tia nia ya hija. Sawa. Hii ni aina ya tatu ya atamattu. Tayib, na ndio kauli yake Allah aliposema faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj fama istaysara min al-hadi. Sawa. Kwa hapa tunaona kuwa hii ni katika aina ya tatu ambayo inaitwa nini? Atamattu. Mtu anaifanya hivyo. Sawa. Tayib. Na wanawazuoni wametofautiana kuhusu bora ni ipi. Kuna ambao wamesema kuwa tamatu ndio bora zaidi, wengine wakasema kuwa qiranu ndio bora zaidi, naona. Lakini wakaona bora tamatu kwa sababu ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya. Wengine wakaona kuwa tamatu ndio bora kwa sababu ndio ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya nini, amefanya. Afwan, wengine wanaona kwamba Mtume alifanya nani al-Qiran. Al-Qiran ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya. Ndio wanazuoni wakaona kuwa al-Qiran ndio bora zaidi kwa sababu ndio ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya. Bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya hiyo al-Qiran. Alifanya vipi? Katika ile sifa ambayo tumeitaja. Bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam alitia nia ya umra na hija kwa pamoja na akachinja. Kwa wanazuoni wengine wakaona kuwa hii ndio bora zaidi kwa sababu unakuwa umemwafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyonukuu hivyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sawa, kutoka kwa wale maimamu wanne, kutoka kwa wale maimamu wanne wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tayeb. Bali akanukuu na kusema kuwa mwenye kuleta umra kwenye safari yake na hija kwenye safari yake ni bora, lakini katika haki ya nini? Ya ifradi. Haya ni masala ambayo tustahili kuwachanganya Waislamu kwa sana. Alimuhimu zingatia hizi hija ambazo nimezitaja hapa. Fanya sawa sana uwezo wako. Ukifanya ifrad si lazima kwa kuchinja, unatia nia ya hija peke yake, unakuja kama tulivyoitaja, unafanya kitu tulivyotaja, au unatia qiran unafanya kama tulivyotaja, au unatia tamattu unafanya kama kitu tulivyofanya nini tulivyoitaja, sawa na uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini, atakujalia wewe kufanya. Na Mtume alayhi salam hakumkaribia yoyote wala hakumkemea yoyote aliyefanya katika hija hii. Katika hija hiyo hijatul wada, Mtume sallam alikuja na maswahaba na kila mmoja alikuja na tia nia yake katika hizi hija tatu. Walhikmatu fi tanawu'i al-ansak at-tawsi'u 'ala an-nas wat-taysiru lahum. Kwa hikma ya kuweka hizi aina za hija ni ili kufanya nini? Kuwarahisishia watu, kila mmoja achukue sawa na nini na uwezo wake, kila mmoja achukue ile ambayo anaweza. Nadhani ndio hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa barakallahu fikum.